Alikuwa mfanyakazi mzuri, tulishirikiana vizuri mimi naye kufanya kazi pamoja katika Zanzibar na pia katika Muungano. Yeye alikuwa rais wa Muungano, mimi nilikuwa makamu wa rais wa Muungano na rais wa Zanzibar. Kwa hivyo nashukuru kwamba tulifanya kazi pamoja kwa vizuri sana, kwa maelewano mazuri, kwa mafahamiano, mashirikiano, na tulimudu kufanya kazi zetu kwa sababu ya maelewano mema, hasa katika kuunganisha chama chetu. Kwa hivyo sisi sote hatuwezi kufanikiwa bila mshikamano wa Chama cha Mapinduzi. Vyama vya upinzani wana mambo yao, lakini sisi tunazungumzia juu ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Basi alhamdulillah, haya mafanikio makubwa sana ya kuweza kuimarisha umoja kwa kila upande, chama na serikali. Furaha na uzima na maelewano mema. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana dhalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min khasirin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Alhamdulillah.
Tulipompa taarifa ya msiba wa mzee Mkapa aliuliza mara tatu, Mkapa kafa? Mkapa kafa? Mkapa huyu? Tukamwambia Mkapa huyu mzee ameshatangulia mbele ya haki, na tulimuona alikuwa mnyonge sana, lakini mwisho wa siku ilibidi akubaliane na hali, akamwombea dua kama kiongozi mwenzake alifanya naye kazi vizuri, na sisi kama familia na wale ni familia wenzetu tuko nao pamoja, na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu, familia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Zanzibar, lakini na Watanzania kwa ujumla tumeguswa.